Aje wadau.
Aje kizungu, tumesema ni kizungu.
Niaje?
Aya.
Hey.
Ah, usianze ni kizungu.
How
Kizungu.
wadau.
How?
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 How ni nyumba bana, how ni house.
How?
Hello guys.
Hello guys, it's welcome back to this is episode
10.
Episode 10.
10. Yeah, we are in our 10th episode.
Yeah.
So we have a guest today.
Mm-hmm.
We have Kennedy, Ken Chalo. Kennedy Chalo.
Yeah.
You can introduce yourself.
That's my name too. Okay.
Ngoja part ya yes, utasema yes.
Okay. Will you just say that in English?
Uh-huh.
Okay, wait for the yes part.
Mkasema ni kizungu.
Okay, guys, my name is Kennedy Jalo. I'm just a cool guy, a businessman. Specifically, I supply different types of cheese. Yeah,
Yeah. So you are a cheese guy.
I'm a cheese guy.
This guy is cheesy.
Cheese man.
Unaona kuna mtu nimeangalia pale.
We have kuna David. David, unaweza jiintroduce manze. Umepiga episode moja ukapotea. Or you beat one episode and then you don't.
What the fuck is beating?
Went missing.
Okay, then okay, I'm Levens David. I'm a student.
You're a student. Ah, karibu sana man.
Okay, a student at?
Took.
Okay.
So they took you there. Okay. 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 Unajua kizungu pia ni ngumu bana. Turudi kwa Kiswahili.
Sijaulizwa hata leo.
Okay. What's your name?
I'm Onesmus.
Mm-hmm.
Yeah, ukipenda.
Yeah.
Ah, if you love.
Oh, if you love Chalo.
Also known as?
Chalo in Kizungu?
Yes, Chalo.
Kialo, right? Then I'm an engineer.
You only change the battery for the remote and then you're an engineer.
See, guys, it's my story.
Okay.
I'm an engineer.
Anyway, guys, majamaa karibuni.
Mm.
Yeah. We are episode 10, si ndio?
Yeah.
Yeah, manze.
Uko free lini bro? Uko free when are you free?
Hata sahi.
Sai tunaweza enda school fees.
Eh?
Tunaweza enda school fees.
You people are becoming stupid. Okay.
Hujajiintroduce?
Okay. My name is Lucy.
Mm.
Damaris Lucy Mutheu. Yeah, a business owner. They are maybe at Gikomba.
Oh yeah.
I sell shoes.
Fail, uliongea kizungu.
Bado.
Ongea kizungu.
I go by the name Faith. I'm a student.
You go, you just go.
I am going because it's my name. Yeah, Faith. I'm a student.
You're a student at TUK.
Yes. Hey, jamani. Nairobi Aviation.
Ah, you're a pilot.
Okay.
Yeah, you are a pilot. So jamaa, mimi naweza sema hii wiki manze imekuwa very brutal. Kwanza pande ya polisi, ndio. Hii wiki imekuwa kama business owners nyinyi pia mnaweza mmekuwa na losses hii wiki, si ndio? Juu biashara zimekuwa at standstill juu ya maandamano. Which is maandamano ni kitu lazima ikuwe for a nation to go forward, si ndio? Kama nyinyi mnaweza semaje?
Iko to make our country better.
To make our country better. Na unaandamana for a reason, si ndio?
Yes.
Si kama zile za high school. High school unaandamana ndio juu term imekuwa refu, si ndio? But hapa nje tunaandamana vitu ziko sawa for our kids.
Juu ya githeri.
Wewe kama uendi maandamano hapo nje, unataka mtoi wako agrow kwa society na kazi.
Sasa kama unaenda maandamano unapigwa risasi.
Unaendanga maandamano?
Eh? Mm.
Siongee uongo kwa podcast. Sema ukweli, si ndio?
Jua hata unakosea ukisema hiyo maandamano ya high school pia haikuwa na impact because by the time mnaamua kuandamana inakuanga kila mtu ako hajaridhika, tuko kuna reason ya kwa nini watu wanaandamana.
Mm. True that.
However much ni kidogo, hao watu inamaanisha hawajaridhika na kenye inaendelea. So ni kila mtu ana hiyo inakuanga another way ya kuonyesha regime vitu haziko sawa, hatujaridhika.
Yeah. Vitu haziko sawa. Tunafaa tu address vitu. Mm. But sasa hii yenye manze unajua one life lost is one too many, si ndio?
Yes.
Unacheki venye ule karao alishoot ule mtoi, sijui kama alisurvive. Kuna time niliona
Bado, I think
Kwa mask kwa
oh, si mtoi
Ako amesurvive.
ako ICU, I think.
Ako ICU.
ako ICU.
Yeah, kwa
alikuwa ako ICU, si ndio? Bado ako ICU.
Funny nasikia ni kama naweza niaiki.
Unataka kwenda maandamano photographer?
Hata nauliza tamwachilia saa ngapi? Tulikuwa tunapiga tuko karibu.
Hivi siku moja kwani anafaa kuja hapa kwa set.
Siku moja
Anafaa tu akae tu hapa tu.
Ataiseti tumwambia wewe sasa toka hapo kaa hapo.
Kuja hapa.
Kwani ako
mimi naweza sema aje pati ya maandamano si mbaya, si ndio? Yeah, hiyo ni ku speak your as in unadai nini? Si ndio? Vile nani Chalo amesema kama hujaridhika.
Kama hujaridhika.
Yeah, there is right to demonstration, si ndio?
Demonstration.
Yeah, so majamaa ni 25. Hujabambika, wewe jitokeze, si ndio? Tutakuwa sisi wote.
Lakini sasa kuna nyinyi wenye mnaandamana kwa keyboard manze. Nyinyi pia mnatuangusha juu. Sisi tuko grao. Nyinyi mnaandamana kwa status. Davy. Nyinyi mnaandamana pale kwa status. Wewe tusaidii. Unaona?
Mimi na streets.
Wewe unaenda street, you're for the streets, eh?
Yeah.
Wewe you're for the streets.
Yeah.
I have a friend of mine.
Okay, I'm not
Ni sawa, sasa watokee na pia like hizo organizations zenye zina oversee makarao, I think ziko biased. Huwezi niambia mzee, si ilikuwa it's almost a week hatujasikia mtu ameshikwa ama wako koti, lakini hatujasikia ati actually unasikia maybe ni mistaken identity ama ni nini ama nini.
Walikuwa, I think niliona wakiwa walikuwa detained so wawili. Detained wafanya investigation, but of course mastori ya nani iliisha Albert.
Si ni babake alifanya ishe.
Country yenyewe.
Juu ya 2 million.
Ungechukua do?
2 mimi asichukui.
Ilikuwa 2 ama 10?
Two.
2, 2.
Wote.
Honest, ungechukua do?
Eh?
Okay, 2 million is obvious, but like
Ya nini bro?
Azi, si hakuna do yenye utapewa itarudisha mtu. Hata upewe 2 trillion.
Ya ashaenda, ashaenda.
Ashaenda mimi. Wewe unaweza chukua do?
Yeah. Napeleka wapi mzee? Atupeleke wapi?
Yaani unaweza chukua pesa?
Well, kitu ya kwanza, kitu ya kwanza, kuna ule mzae buda ya Kiptum, baba ya Kiptum, the guy mwenye alijengewa nyumba na sijui siku ngapi, alikuwa marathon, alikuwa ameshinda Kipchoge.
Wewe unaweza chukua. Nakumbuka.
Huo mzee alikuwa amepromisiwa 5M.
Na gava.
Alikuja akaanza kulia kwa media juzi tu, hakuna ndio wamekuwa wakiteseka mbaya sana.
Hakuna do alipewa.
So ukienda tu na hiyo nini yao say there's a surety huyo mzae aliambiwa tu kwanza vitu zi cool down na akasukumwa, maybe there's a chance alisukumwa.
Hawalipi hautalipa.
Unajua pia tuangalie hii kitu na political aspect.
Political aspect.
Huyu mzae inasemekana bado kuna an influential politician wa Homa Bay alienda huko kwanza, ndio kabla mzae apeane speech already huo
Ni nani unasema tunaweza mname? Ah, sawa wewe madam.
madam alienda huko wakaongea na mzae mpaka speech ya mzae already ilikuwa ni directed.
Wangari Maathai.
So unajua sisi hapa nje tunaweza ona ni kama kitu tu ni nini lakini behind the scene kuna vitu zimeendelea mingi sana, ndio by the time mzae anakuja kutokea kwa media tuseme Kenya alikuwa anasema.
Hiyo ni PR.
So now hakuna mtu akushua ama hakuna mtu anajua kama mzee alipata doa ama hakupata doa, kama ilikuwa PR ama hakupata. Unajua kama alikaa kwa meza na mwenye alikaa naye kwa meza wakaagree.
Mimi kama alichukua do ama kama alipata, siwezi blame. Siwezi like blame. Hakupata hiyo do ati aseme mtoto wake hakukufa, si alikufa, kila mtu aliona mtoto wake amekufa. Si ndio? Yeye alipata hiyo do kama pole, kama venye ndugu yetu Eric Omondi anadu. Si unaona vitu anadu? Like anatufanya tuweze kutumia hiyo 10 bob, 5 bob, ile yenye uko nayo tume pale. Iweze kuokolea msee. So I think wewe chukua hiyo do. Kama ni pole, tumekwambia pole. Unajua pia
Eh, lakini chukua tu do.
So I guess watu mahali wako disgruntled ni mahali hiyo speech alipeana, hata
Oh, hiyo oh.
Ni speech venye aliongea ilikuwa mbaya.
ningesema yes alipewa, vile aliongea watu haikutoka poa.
Yeah.
Alisema government imeweza kumsaidia
Ilichukua mtoto kama
Asanti.
kama wake juu kuna wale watoto wali.
walikufa na wakufanyiwa kitu kaa hiyo.
Oh.
So hiyo speech venye ilikaa ilitoka
So unasikia venye inakaa.
So angekuja tu aseme shukran.
ndio aya aseme tu ni aje, nashukuru serikali, whatever has happened has happened, na this is the amount they have given me, na ni hivyo.
But mimi niko sure.
Lakini sasa kuanza kuleta like sijui nani ingekuwa wamechukulia kama mtoto wao sijui nini nini nini. At the end of the day hata sisi hata raia ilimchangia, lakini
Ilifika around 10 million. Simu ilikuwa inajaa.
Hata yeye ilimchangia.
Yeah. Mazee Niko Modi anafanya kazi poa sana.
Lakini unajua mi kitu ya kwanza hata siwezi laumu mzae. Nimekaa kurealize sahi kwa anaweza kufanyia kitu nikwambia useme hivi. Don't you think huyo jamaa aliambiwa useme hivi?
Si ndio nakwambia
Yeah.
Yeah, so
kulikuwa na behind the scene kabla ya kuja kutokea hivi mbele ya kamera, already alikuwa ashaambiwa vitu mingi sana hapo.
yeah. But anyway, hivyo ndio kuko. It's our country, sasa tutadu nini?
But lakini hata kama Kenya tuko na hizi mashida zote, Uganda I think wako na the most problem. Unaona MP anakuwa sworn in ndani ya gari.
Eh?
Ni mzee, kuna mtu aliona hiyo video? Ken, uliona hiyo video? Wewe ni mwanabiashara, lazima ulipitia across that video. Wanabiashara wanapitia across hizo video. Huyu jamaa ako 80, 85. Anakuwa endorsed a run for another seat. Na ako kwa gari, hawezi toka juu, hawezi tembea. Ni mbaba, ni mzee yani. So I think Africa
85 9 85.
Ako 85 MP.
Yes.
Hadi dereva wake ako pale ameboeka. Sio jamaa watu wa wanamhoji hapo, hapo anapiga makofi akipata hiyo certificate ya kwenda kusimama.
Kwani nini hainanga age limit?
Zingine ni jokes. 85.
Ni content, bro.
Eh, si hata mimi nashangaa.
Uganda manze.
Wako na content mob.
Kwani hawana age limit?
Lakini nilicheki man Uganda ni mbaya mzee. Niliona jamaa hii story tu ya political issues. Ah, jamaa wachiki venye unaweza yes mzee hiyo torture. Jamaa anafungiwa, amewekwa kwa gunia saka. Amerolishwa inafungwa alafu imefungwa juu. So kichwa inaangalia chini. Chini. Kuna video ilikuwa imeenda viral sana. So hizi mili zingine hazitingiki, lakini huyu jamaa ni kani alikuwa fresh. Jamaa alikuwa na swing.
Hiyo niko Uganda.
Eh, lakini Uganda ni mbaya.
Niko Uganda.
Ah bro, but ya political issues.
Juu alikuwa amefanya nini?
But hata kama system ina take long, justice hupatikana. Si uliona wale watu wa Dusit walishikwa, wale wamefungwa 30 years. Wale walipiga ile terror ya 2019. Ulikuwa? Si ndio?
Nimezaliwa 2020 ni.
Walishikwa. Walisha imehappen.
Ndio pia ni blame tu pia justice system ya Kenya pia.
Africa. Yeah.
Kuna tu vile iko slow.
Iko slow na inatumia do.
Inakuwa tu slow, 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 ever slow.
Lakini tunaongelelea
Because sasa unajua hiyo process ya justice ikiwa nini, ikiwa refu hivi, kuna chances za kumanipulate vitu mingi sana hapa katikati in such a way mtu hawezi pata justice kama yuko kwa ama kama yuko na kama una connection na uko na do. Justice ya Kenya ni do,
Connection.
Connection.
connection and who is who and
juu
Kuna
sasa
unaona bado story ya Rex inaendelea.
Bado iko kwa court, na one year later.
Unaona? Inaenda kwa koti juu familia yao ilikuwa na do. Lakini hao wengine
Na bado wako na do na bado ime drag, ndio.
ni imedrag. Siku na imagine sasa wale wale.
But niliona former boss
Lakini kitu nasema wade ni moja. Enemy is the poverty.
poverty is the enemy.
Hamko umeshikanisha. Na mnasikiza.
Wewe ndio umeshikanisha.
Unaona? Hiyo ni joke yangu.
Baby, hiyo ndio
Wenda.
Unaona?
unafunzwa tu. Hiyo ndio unafunzwa tu. This is what took you to school.
Lazima tu mngecheka. So unaona mlikuwa tu serious hamjashikanisha.
This is what took you to school.
Wala la.
So, sasa ndio umeshikanisha sasa hii.
Hii ndio akili mtafunza nayo.
Hii ndio unavukana mgogoro.
Hii kwanza hii ndio akili atakulia nayo watoto.
Ni kuchanganya tu, unaona?
Kichwa ni kubwa kidogo.
Mtoto mjinga kama baba yake.
Kama sio wangejua. So mimi ningesemaje, vitu zingine zina minimiziwa, mashida zenye ziko home. Mwanzo unakaa hivi unapiga hesabu, una flashback jo. Hauna shit, hauna nini, unataka nyumba. Ni nini utafanya? So utachukua. Yeah.
Utachukua?
Utachukua kitu unapewa do.
Oh.
Yeah, utachukua ndio nayo, utakataa.
So tukibonga story ya do, life venye ni ngumu hivi. Hata unaona ile 9 to 5 ni ngumu kusustain. So lazima ukuwe na ka biashara kingine kando, si ndio? So I think leo tuko na watu wa biashara hapa hivi. Juu mimi watu wananijua manze, mimi nimejaribu biashara mingi sana hii Nairobi. Nimejaribu biashara mingi, nikianza kuzitaja hapa show itaisha. So nyinyi wenye mmeweza kucraft business like how do you guys do it?
Mi yangu ni naweza sema hata mi nimekuwa na ideas, in short na yote naweza anza back then. Nimetoka high school nikaenda kole, of which ilikuwa ni sponsored.
IT. Hapo katika hiyo harakati nikapata kibaru inda kibarua, kibarua tukalimana naye pole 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 pole, nikakuja nikaandikwa pama, nikakonfirmiwa.
Kibarua.
Hapo katikati pia kujaribu hii inaanguka,
Inaanguka. Imeharibika. Kwanza kwa hii era ni noma.
hauna guidance, hauna godfather, hauna mentor, hauna capital.
Hauna capital.
Capital pia ni ya kustruggle. Pia hapa nyuma bado kuna black tax.
Wazazi lazima wakule.
Lazima wakule. Haya, kuna pressure ingine pia inakaa ya place unafanya job, place unadu job, kuna wazee tulikuwa napata hapo. Kwa mzee ukisha tu confirmiwa hivi maybe umepewa contract, wakwambia bana kijana, sasa unafaa kuoa uanze kupata watoto. Bado hujajidiscover yani, unaona? Kuna hizo challenges zenye ziko tu hapa katikati. By the time unakuja hasa kusema utakuwa kwa biz na ni biz uko sure itakupea do na itarudisha nini.
Ni noma. Yaani unaamka unajua hii ndio business. Na mtu asipokuja kununua unalala njaa ama unafungiwa nyumba. Unajua for employment uko sure. Si ndio Nes, ulale kazi usilale kazi.
Unajua kwa biashara, by the time unaingia kwa biashara hizo vitu unafaa kuulisha factor in.
Hizo malosi.
Hizo vitu si hata kuna losses, kuna hiyo unaweza kosa kuuza ndota. Hizo ni vitu ziko. Ukiingia hivi unajua kuna siku sitabaiwa, kuna siku zitaenda hivi.
Lazima kuwe na challenge, si ndio?
Hizo ni vitu sasa. So in most of the cases, kenye nimekuja kulearn, by the time unaanza biz, passion.
Oh, lazima ukuwe na passion. Sasa wale wanauza bra, wale.
Si lazima, si lazima, si lazima. Si lazima vile unaiweka, lakini kitu ya kwanza consider passion. Mahali passion yako umeweka sana kitu unakuwa unataka, unaona. There's a chance, there are more chances unaweza faidika sana ukijipata kwa kitu yenye unafanya kitu yenye wewe unapenda. Unaona? Alafu kitu ya pili, mentorship.
Lazima ukuwe na mentor. Mimi mentor hii crowd mbaya sana.
Nikianza kukanyaga pale mbele, niambiwe tu ni aje hapo, usikanyage, ni padeep sana. Ukikanyaga utazama.
Kweli.
Sasa leo nikuulize swali, acha niulize kabla kama
Yeah.
ndio uanze biz lazima kuna capital, si ndio?
Kweli.
So kuna ule msee maybe ataamua save, kuna ule msee ako nazo hiyo time, unaona? So kawe took how long kudiscover kitu kaa hiyo?
Na leo tunataja tuk sana.
Kitu ni as in ulikuwa umejipangaje? Juu lazima ukianza kitu kuwe na, so unaget?
Yangu ni loan.
Yako ilikuwa roho.
Loan.
Oh, loan.
Ya sasa hizo ni vitu sasa tuko tunataka sasa.
Yangu ilikuwa tu ni loan. Hakuna venye tu ningechomoka tu hivyo ati because unaona
But ni kitu already ulikuwa usha discover hii kitu inaenda kugo off.
na ilikuwa ndio maana nakwambia naona tu ile mentor.
Ule mentor.
Msee, mimi ilifika time mabeshte wangu walikuwa wakubwa kibiashara, kimiaka, wale watu nakaa nao na sacrifice tu na naambia jamani, aje si leo ni Friday, nafunga tu na kaza roho, naenda nawapeleka out, tunaenda tunakaa chini tunakunywa hapo, ndio unaanza kusikia story, by the way nani hii biz alianza nini
Yeah.
Alianza hivi hivi.
nini. So hiyo circle tu, unaona hiyo circle ndio nakwambia mentorship pia inaingililia. So hiyo circle unasikia mtu anakwambia, anasema na biz fulani pia inaweza ingiza do.
So I think
Unamuuliza tu na anakwambia tu by the way unaweza jaribu hivi hivi mdogo mdogo.
ni mdogo mdogo tu. Venye imewaka kwako si same nadhani na venye inaweza kuwa imewaka kwako. Unajua mtu pale anaweza sema inawaka kwa maboi. I think pia huko kwa busy.
Mimi nilianza kufanya biz nikiwa mdogo sana.
Unauza?
Nikiwa back then in high school. Nilikuwa nauza viatu. But by then nilikuwa nasaidia mama. So like after nimemaliza high school, nilipewa period of one year nijue what I want to do, course yenye nataka, anything hivyo, because I was not decided.
Okay.
So nikakaa, then nikaona hapa home nakaa tu bure.
So acha nifanyaje? Acha nisaidie madhe. Nikamsaidia for that year and then the other years nikaenda shule. Nikakaa shule for 2 years, nikamaliza. Nikakuja nikaenda attachment, nikaandikwa hoteli for 2 to 3. You know what? Naweza ingia kwa ile biz. Juu ndio imenilea, ndio imenifanyia kila kitu, ndio naweza itry.
Oh, ndo oh. So yako ilikuwa hiyo transition ya ushaifanya ukiwa mtoto.
Eh, nikiwa mdogo.
Kwa hivyo mentor lazima ni.
Eh, my mom was the mentor.
Kama unaona Onesi alianza kuuza, ulianza kuuza mabao lini?
As in what ngoja.
Venye ulitoka timu. Unauza mabao. Tuende break kwanza alafu tutarudi na hizo zako, si ndio? Tuende break, the next, I think ni time ya break. Welcome back kutoka break. It's been an interesting conversation, biashara nini nini. Fei umekuwa ukifloat ni sawa, biashara yangu itakaa. Ndio, this is none of your business.
Eh, no.
Hiyo ni kali. Hiyo ni noma. Hiyo ni noma.
Nini?
Jaribu.
Hakuna ni ufanyiwe mbaya chalo tukiwa hapa.
Hapana, jaribu.
Eh?
Yeah, siku hizi umeunga.
Yeah.
Nimeunga na ni soko.
Eh.
Niko soko, siko soko.
Hai, hapana, mimi
Siko soko.
sipendangi soko. Napendanga raha kidogo.
Oh, raha.
Eh.
Lakini celibate
Usinionyeshe ni furaha gani?
huyo alikwambia ni celibate, ndio?
Eh, mimi niko celibate.
Wewe ni celibate.
Yes.
Alikwambia wewe na nani?
David, kuna mtu university at this era anaweza practice celibacy.
Alisemanga.
Ati hata hataki vijana, ama kama ni kijana hataki mambo ya wasichana kabisa.
Haikuwangi rahisi.
Eh?
Ameadmit.
Kwa hivyo ilikuwa rahisi.
Haikuwangi rahisi.
So
Si hata hapo naona unapanga mbegu.
Unamaanisha hakuna. So unamaanisha hakuna.
Though wako,
Wako Tuk
Few.
wako.
iko Nairobi, si ndio?
Eh,
Ama kuna ile ya Mombasa na Nairobi.
iko tao.
Ya tao. Kuna wale labda amejoin leo tukiongea, labda kama amejoin leo tukiongea.
But it's not something common.
Si common, si ndio? Hivi unaweza mtu anaweza amua tu.
But inakaanga
Eh?
Mtu anaweza amua tu
imesifiwa sana
Eh.
niishi maisha kama mtu ako jela.
Lakini ni few, like 5%, hiyo ingine 95% gone.
Na reason inaweza drive mtu amue akue celibate. Kukosa form.
Wenye wameamua tafadhali uulize, unajua.
Oh. You see you're practicing celibacy?
Yeah, for 2 years now.
Tulisema hii podcast watu waongee tu kweli.
Nasema ukweli, for 2 years now.
Cheki venye Onesa anakuogopa.
Honest. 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 Ni ukweli? Ni ukweli?
Ukweli ni
Wewe unaweza semaje?
sasa mimi hata ni virgin. Mimi naitwa Onesmus. Ama virgin.
But mimi naweza sema ni decision yenye maybe kama unataka kuingia kwa priesthood, it's for you.
But no, it's si rahisi.
Si. Ndio bado celibacy bado inakuja bado na medical conditions
Medication.
Oh, la, maybe.
unaweza jipata pia daktari anakuambia
Aki mna complicate.
Acha amaliza.
I think anaweza kwambia?
Amalizia.
kuna reasons mingi by the way.
Mna complicate.
To complicate.
Acha amalizie.
No, tuongelee hizo. Hii ni general sasa. Hii si yangu.
Yes. Lakini mna complicate mambo ya celibacy.
Acha tu point yake.
General. General.
Wewe uko celibate, uko celibate, ndio you can.
Unajua unaweza jipata ulichapwa kiboko hivi ya maybe tuseme STI, yani kuna tuzo unaona.
Oh.
Ukaona sasa saa hii mahali nimechomokea siwezi rudi.
Maintain.
Asemi vizuri.
Wacha.
Unaona jamaa anakunywa chai bila maziwa, unajua hapa.
Unaona kuna hasa factors kama hizo. In as much as
But unajua wameleta sharp discover hiyo vaccine ya HIV.
Kumwaka.
Hivyo.
Mara mbili kwa mwaka mnatumia hiyo.
Lakini unajua ni pesa ngapi?
Ha?
In as much as iko unajua ni pesa ngapi?
Hii kitu inakuwa expensive.
Obviously itakuwa expensive bro. Juu inakuondolea stories za kumeza zile mapili, una get? As in hiyo time unajua inakuwa sijui okay, sisi ati niko.
But ndio mseme chini ya kwa celibate, it takes a lot. It takes a lot.
Si rahisi.
Si haikuwa ni rahisi. Because mimi nakumbuka niliamua kuwa celibate I used to date like a guy for 5 years.
Mbona unacheka? Mbona unacheka? Ngoja. Mbona unacheka? Kwani unajua kitu kuhusu? Kuna kitu mnajua na tujui.
Nimekumbuka.
Nini? Mbona nini? Kuna kitu mnajua wawili, mtuambie.
Kuna kitu jamaa aliambia kwa watatu ndio nimekumbuka sasa.
Like nilidate a guy for 5 years and it was the same guy that we always had sex. Sawa. So of course niko na mabeshte nini, and of course kuna internet. Tunaona hizi stories za penye madem maho pitia ama something like you just mess up with someone and akumess hivyo. And then by then tukikusana na the guy, I was just like, now I have to go start again afresh with another person.
Another person.
Sawa, sijui status yake, sijui nini, like niliona ikiwa kazi mingi.
Well, I can be status. Oh.
Okay, becoming stupid.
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 Sawa, Nesma.
Wow. So like ndio msee akae chini ama kwa celibate. Maybe kuna kitu tu yenye aliona it's not right.
So for you uliona hiyo ni time mob.
Niliona ikiwa time mob before you trust this guy that alafu uko sure kama ni kitu itakuwa siku hizi pia wanaume wamekuwa jinga.
Wamekuwa wajinga.
Si wanaume peke yake.
Sasa mental health. Sasa mimi expect ni aje?
Unajua kuna kitu mzee amesema.
Yeah.
Celibacy iko kwa iko ni inaweza
Mindset.
Yeah.
hata mental condition, si ndio?
Yeah.
Yeah, I think hiyo point ni very juu unajua mentally unaweza kuwa at state yako manzi una feel. So unajua venye tuliongea ile soul ties, si ndio? So una feel uta transfer energy mbaya kwa msee mwingine.
Manze true, yeah, maspeed feelings.
So mimi na think mwenye ako celibate anakuwa mindful of the other guys, si ndio? Hiyo ni kitu unaweza practice, David.
Yeah, inadepend pia.
Aje?
Ina depend na nini?
Ananipendaje?
Okay, for me, it's not easy. I've never experienced any problem in it. Yeah. So it's just something you just decide. Yeah. Give something maybe you've experienced at the work.
Naulizia maboys. Nasema kuhusu sasa 5 years. Ngoja kugonga ngapi?
Okay, mi siko sure, but for now I intend to date, but not sure.
Unaweza piga 5 years.
But of course.
Oh, kwa hivyo wale wanarusha mistari wangoje hadi Ruto apite.
Atukidu bila tulilia wewe tuna tusimamani Mumba waje bwana.
Ngoja, hapana, okay, unaona kitu ya kwanza nataka mjue, kitu ya kwanza nataka mjue, sex ni mentality.
Sasa hiyo una date?
Ndio umbao mind unafaa uone kitu ndio send signal kwa
Yeah.
Niko na swali ya.
mind.
Uone na ufikirie.
Ngoja.
Na mind ikisendia signal hapo.
Wacha malizie kumbao. Wacha malizie kumbao.
We, hao watu watakiona tu thighs.
Walai.
Umbao huoni thighs.
Ndio maana nimekwambia nilifanya biology na niliambiwa mwanaume.
Thy shall not see.
Fetish kuna mtu alikuwa na
Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli. Kenye anasema ni ukweli, kenye anasema ni ukweli, ni mental.
Nilifanya biology, mwanaume huona.
Yeah.
Akiona inasendiwa kwa mind.
Kwa akili, ha?
Mind inaikuuliza umeona nini? Ikiona ina send signal huku
jegi.
Yeye
chini.
Kuna kitu iko kwa mind inaitwa kuna
anajibu nini? Odessa akiulizwa anajibu nini?
Umeona jegi?
kitu iko kwa mind inaitwa dopamine.
Yeah.
So the moment umeiona but haiko involved na hii. Lakini dopamine nataka tu mjue naitwa hiyo. Haiko hapo.
Ukishaona kitu ina send signal to the mind.
Your brain.
Hata mimi naweza hata wewe yako ni
But wanaume
Mademu mbabaki.
critical juu unaona. Madem.
ndio unajua bwana sasa
Mimi
nilikuwa naitaka juu mnajua yeye.
madem. Nitakutamani. Sitaweza, sitafanya nini but
Yaani example.
example bwana. Nitaona mtu niseme, this guy is so cute. Ukiendelea kufikiria zaidi ya hapo, you just be like, shit.
Kuna
Utaingia in some thought.
Yeah.
Sawa? Au utaweza utafanya nini but utaenda. Mdem sana sana lazima ashikwe.
ngoja waje.
So nyi mnakaa kwa mademu.
Sasa ngoja waje, ngoja.
Okay. Nini?
Hata uliza alafu nyingine.
Like for me, tuseme for me. Me for ndio like nikuwe turned on. Of course lazima utanishika. Lakini kuna tu tunakuanga na ile mentality. Utafikiria. But hey, kuwet nini?
Hakuna kitu usimama kwenu ama change yoyote, yani change yoyote hakunaga.
Ai, nini kuna nataka clitoris isimame? Unataka clitoris isimame?
Au feeling kama umesimama hivi umuone amekubamba. Feeling ka change mahali ka kitu kana digi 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 anafanya. Hakuna.
Cha kidogo tujaribu kuchange hiyo perception. Well, people are different. Na kitu ya kwanza, despite sisi wenyewe tuliumbwa kuona, it doesn't mean whatever I've seen itafanya nini yake.
Ndio nimeona nimesema mwanaume akiona na apende.
Nashikanisha, naenda kwa
Right?
Ata.
Akiona na apende. Unaweza ona na uassume.
Si wote, si wote.
Sawa, lakini ukiona na upende.
Kuna wale hata tuangaliana.
Wewe kwenda huko. So unaona ukiona na upende, of course kutakuwa na changes. Lakini ukiona na ukuwe like this is normal.
Alafu kuna hiyo kuona na kuact. Hii inaenda kwanza kwa ma ladies alafu tutauliza men ama tuulize men kwanza. Ni mistari gani ushaitupia dem? Ushaitupia dem, pick up lines. Ushaitupia dem akaona yenyewe ameingia box. Line moja tu hivi.
Katiwa sijaikatiwa na
Moja tu ni kale kako kadeli.
Moja ya kutoa nusu.
Kale kako kadeli.
Sijaikatiwa na mtu anaitwa Onesmus.
Toa tu.
Unaitwa Onesmus Shibabu ba.
Moja. Mimi naona kwa kawaida. Na mimi nakuwa kama extrovert.
Tuulize pick up line.
Usi-explain.
Unaona? Sasa nishimwambia unakaa sukuma.
Tinaweza kusukuma.
Usikiaje niulizaje? Aliuliza kwa nini? Unasikia kusukumilia. That nice. That nice.
Ili kwa ushago.
Nini kushago?
Hapana.
Yeah. Zile maenzi zako ukiwa high school nini nini, kuna ile date moja ulikuwa nayo. Unaweza kumbuka kweli?
Yes.
Huwezi kumbuka.
Yangu zimekuwa tu ni round and round. Hakuna cha mstari kukimbizana.
Unanipea ama?
Bana nimejitenga
To the point.
Anyway,
kama.
To the point.
siku hizi watu wako direct. Hata Ruto wako direct.
Unanijenga hapa? Yeah.
David wewe sio uko prime pale tu. Unamwambia aje? Ama utaki tuuze siri.
Ni ngumu.
Si ngumu.
Unapatia line gani?
Kuna tu moja kwanza natumia kitambo back in high school.
Baki nice.
Unajua hiyo ni ya kitambo. Maybe you meet a lady, you tell her, are you a shoes? Anakuuliza why? Because you touch my soul.
Nilikuwa nataka kusema, aiyo uko ni kiatu. Beli gani shaya modeli? Usiko si umesema unless ni vibe.
Mi sina.
Ama ni umesema nini?
Si umesikia nini?
Mi sikudanganyi sina. Mbona nidanganyi?
Nini?
Mi sijui.
Si ati hujui, si ati.
Sikumbuki in short.
So umekuwa kadhaa.
Sikumbuki. Hakuna jibu.
Okay, ile basi ilikuwa mbaya, basi ile ilikuwa stupid.
Wewe nini?
Na wewe ni gani hiyo?
Mimi sijapata na mtu ananitupia hizo pick up line.
Haizi kosa.
Unajua uliza hii swali ya kabla yake bado ni msichana mmoja.
Oh, uko tu na Probox.
Huja get?
I don't do problem.
Bora tu kwa
Hataki kudrive crazy. Wewe kama una gari.
Hapana, like mimi sijasema, mbona mnaniongelelea? Mnaniongelelea tu sana.
Jisemee basi.
Acha nijisemee.
Jisemee basi. Kwa hivyo una date mtu ako na gari.
Mi I don't prefer a guy anakuja ananikatia direct. Mimi kwangu ni red flag.
Serious.
Wallahi kwangu ni red flag.
Peleka pole pole.
Lakini mbona nyinyi mkuja direct?
Sasa unataka apitie nani?
It's a red flag.
Akukate kutoka nyuma ama?
Katia hata kutoka kando.
So inamaanishaje kikamdirect?
Huyu tumepatana leo.
So utamdowngrade.
No, okay, it's a
Hata ni swali ngoja one. Venye kuna swali.
Mimi wasichana waelekanangi.
Kuna issue kando.
Ngojea wadi. Kuna hii swali yenye ulikuwa unataka kuuliza. Dem akikuja kukatia wewe as a man utafeel aje? Si red, hiyo si red flag.
Okay.
Kujipeana.
I don't think.
You okay babe?
Dema on a normal situation hata dema kujiambia Onesa hapa, Onesa mimi nakupea leo.
Akikukatia.
Itakuwa rahisi sana kwa dema. Lakini
Lakini mimi find it easy mwanaume tukijuana leo ukuje tu anze kunikatia. Aki for me it's a red flag.
Si
Because you don't even know me. Why are you even loving me? Because of my appearance. Thank you.
So I feel unataka
Kwani watu wanakukatia wanakuambia kama wamekupenda day one.
Si hivyo, like unajua kuna ile situation yenyewe umekutana na dem na umeenda kumkatia direct.
when you say talking
Right?
It's not the first.
stage, you're talking about sasa talking stage, ndio?
Thank you. Yes.
So nafika mahali unamjua huyu jamaa akija mfanyaje nini, then you decide ama utampea, sio?
Yeah. Yeah, what? Yeah, be like if you can take love or
Kuna hiyo sasa kuna hiyo time hivi kama wanaume tuko na hiyo time kweli?
Iko, you should apply.
Yeah, time iko. Sasa tuko polisi, tuko maandamano.
ningekuambia kitu mbaya lakini wacha
Kuna kitu inaitwa starting right.
Ndasahau uliza.
Na hapo ndio starting right.
Starting right.
Starting right.
Starting right. Oh, starting right.
Starting right, yeah.
Ah.
Na hapo ndio I guess maybe Relationship mingi sahii hazi go through vizuri.
Oh.
Yeah. Starting right ni let's normalize vitu zingine kama kujuana.
Kwenda out on dates. Ah, mimi bado.
Thank you. Thank you.
Kujuana kwanza, unajua naona kama huyu jamaa unajua sasa la kuwa na kati ya chizi akitokea kwa barabara
Sasa
Hebu wewe.
anakuanga tu sawa.
Mm.
Akitokea kwa barabara anakuanga sawa.
Mm.
Na wewe umemwonyea tu kwa barabara.
Tuseme umepatana na huyu dem.
Akiingia kejani ni kitu ingine hatari tena sana.
Na ukipatana na huyu dem kwa, hebu nipe notebook yangu bana.
So kuna vitu kama hizo sasa ukiignore baadaye zinakuja kukula vibaya mbaya sana.
Ukipatana na
Vibaya.
So starting right. Ukianza tu right there's a chance.
Lakini sasa
Hata kama ni kukataana, mtakuja kukataana, mnasema wenyewe, unaonaje mahali imefika, unaona ni kama tunaweza enda?
Tumepatana
Hapana. Unaona ni kama tunaweza enda? Hapana.
tumepatana na huyu dem club.
Sasa tuachane roho safi.
Sasa tumepatana naye club.
Intention yako ni gani?
Ile thank you.
Hit and run ama relationship ama intention ndio pia itamata hapo.
Intention yako ni gani? Because sasa hii at this rate ukitaka bibi utaenda kutoa bibi club.
Unaweza toa.
Unaweza unaweza usidharau watu wa club.
Ah, unaweza toa bibi club, sawa? Lakini unajua sikiza, anaweza kuwa anafanya kazi kwa club, anaweza kuwa dem ako sherehe, sawa?
No, no, no. Kuna wale wanacheza kuna wale
24/7 mse anakuanga sherehe.
Sasa unajua ujue anakuwa 24/7. Mimi nimeenda klabu mara ya kwanza kupatana na dem
Wewe hadi kujua ni club gani? Manchester United.
Yeah.
amenibamba. Nataka relationship na yeye.
But mingi zufe.
Mimi najua club yenye unaweza toa dem vizuri ni hizi kama Manchester United nini hizo maklabu.
Ama
Ni timu gani?
Kwanza Arsenal usiende dem Arsenal.
Hapo tu uliharibia tu. What is my theater?
Ulikuwa unasema ati kama boys akukatie, wewe unaweza ingia box.
Eh? Nimekataa kadhaa.
Dem si boys dem.
Nimekataa kadhaa. So hiyo point, si hivyo.
Sawa Alejandro. Sawa Alejandro.
Acha
Ushago lakini eh.
ningetaka, okay, acha niseme venye huyu msee namwambia. So me believe msee amenibamba ama amekubamba, msivuka kitu inaitwa talking stage. But that's point number one. Okay, that's according to me.
Watu wasivuke Tokyo State.
Cause hii time ndaget kujua nani.
Hatujapatana.
As in, una get, okay, inakaa a lot of work but you can unaweza ifanya within a month. Ama yeah, it's possible.
Eh.
Kwani muuzie na shamba miezi 6?
Eh, ai tutaruziana.
No, hii kitu talking stage inaweza take, okay, unaweza, okay, unajua ina depend na wewe.
Aki
Unaweza chukua mwaka, unaona?
maybe mi yangu inaweza enda hata mwaka ni
So hiyo point yangu ilikuwa hivi. Then after hapo nishajua kwaje, then si wote tutaka to decide tunataka tuifanye ama, unaona?
Tuifanyaje?
Then me at my age sahi, after tumemaliza talking stage, why are we dating? Tuoane bana. Juu nimekam kurealize sometimes tuna waste na time.
Afadhali like, take your time, wewe take your time. Hakuna rush.
Hakuna rush.
Sasa uko 20.
Eh? Ushaanza kukuwa serious.
Hey, bye.
Anauliza tu, mimi hapa naweza kuadvise like you get
29, 29.
Zi.
29.
Usidanganye, tukajuana.
hata ukuwe 32, just take your time.
Yeah.
Pitia tu hizo process zote. Ndio usikuje tena baadaye uanze kulilia sisi wazee, uanze kutuambia mngeniambia.
Okay, oh, ngoja, kuna ingine
there's a chance, unajua there's a chance hata si lazima mtu unajua mmekuja mmelink, yani pia interest pande zote ziko mutual.
Mm.
Kwa hakuna haja kuenda sijui tena tukae tena sijui. Unajua kuna ingine inakujanga tu, yani mna vibe,
Mm.
manze natural tu.
interest ziko sawa, mutually tu mmeagree. Like unaona sasa hapa huyu msee yenyewe nataka kukaa naye. Dem pia anaona huyu jamaa ako serious na nini na nini within a short time. Unaona?
Within a short time.
Inaweza, it's possible, imagine.
It's possible, ndio
Mimi
Yeah.
nakwambia kama interest ziko mutual.
basi I think my talking stage mingi zangu zimeishia hapo.
Yeah.
Because niko na interest, ako na interest, but we have to take it slow. Sikujui bro.
Okay.
Na unijui.
Mm.
Sawa. I think at the same time niko na interest na yeye ako na interest, tunaweza ingia in a point that
Kukuwa na interest maanishi hamjajuana.
Mm. Like unaweza taka kumjua.
As in mnafikiana.
Within a short time, there's a
Mnafikiana.
Unaweza taka kumjua yani, unaona?
chance within a short time mtajuana haraka. Like unaona sasa mimi nikiwa interested nitajua vitu mingi sana kukuhusu
Yeah. Yeah.
Juu utauliza.
because niko na hiyo 100% huu ni mimi ndio nataka.
Nataka kujua
Yeah. The same case kama pia uko na interest na mimi ndio itakuwa hivyo.
Yeah.
Na kwa nini sasa tuende mwaka mzima tushajuana mpaka tutaanza kuweka ama tunaanza
Manze. Na kuna watu wapendi, unajua Chalo, kuna watu wapendi kuwekwa.
Tunaanza kuboeka
Hizo umeniweka for long, tunangoja nini? Alafu nikuja kurealize madem ndio keep men waiting na kujibu.
Alafu pia ujue madem, like hii sitaki si ati nafanya nini ama nini. Like value ya men ita grow. Akigrow ndo ina grow.
Dem atazaliwa na value, lakini kuna inaendaga iki.
Kitu moja nataka
Unanipata? Like kama una do.
bado nikishuka koti ya huyu mzee, hiyo ni hiyo point yake. In most of the cases men wakinini tunaendanga tuki future, tunaangalianga mbele.
Tunaangalia mbele.
So now
Mademu wanaangalia hapo.
sijasema hivyo.
Hiyo ni yangu.
Sitaki kuweka hiyo.
Photographer alienda wapi?
Pande yetu sana sana tunaangalia ngana. Nikianza kukatia huyu ndaanza kufikiria wife atakuwa wife aina gani. Simkatii dem sahi.
True that.
Naona future.
Naona atakuwa
Lenga na points. True.
wife aina gani, unaona? So tukiwa na yeye hapa by the way tukisumbuana nini nini hapa katikati, na najua by the time huko future itakuwa sana.
Unampima tu wazimu.
Na akiwa wife tunafaa kukuwa na home. Unaona? Na kama tutapata mtoi tunafaa kuwa na hizo vitu kama insurance za health nini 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 vitu kama hizo, unaona? Ama nafaa kuwa nimejenga ocha whatever. Kuna hizo vitu sasa step by step, step by step.
Action.
Huh?
Pick up. Tuna pick up from nini, from Funny. Funny alikuwa ameenda. Fei alikuwa anafinywa na kiti. Mashida zimekuwa kwa hii set. Kama ile ingine stima ilipotea.
Kuna shida ya fresh.
Maji.
Fresh pia ziko.
Sasa tulikuwa tumepoteza cameraman.
Tulikuwa tumepoteza cameraman kwa maandamano.
In the meantime tukapata friend.
Okay.
Ulikuwa unasema like before kwa mwanaume before ukute dem unakuwa ushajua kama huyo atakuwa wife ama huyo atakuwa
Si before.
After.
Tuna date. Kuna nikianza kudate hapo ndio najua ngaa kama huyo anaweza nikuwa hivi.
hiyo time mna date.
Hizo ndio vitu mingi sana wasee huangalia.
Acha kelele na hizo simu.
Na kwa hii nini hapa katikati, kwa hii process hapa katikati, wewe ukianza relationship ni nini unataka?
True.
Unataka situationship, unataka goals zako ni gani?
Goals zako kwa hiyo
Usikuje wewe unataka tu situationship na mtu mwenza na mwenzako hujamwambia kitu yoyote yenye na
kitu na
so kwa hapo ndio nasikia hapo katikati, mimi nikikuja nakuja tumeanza tumejuana, tukishajuana namwambia bedhe mwenyewe goal yangu ni
I have a question. So, si umeshajua like hii relationship ita lead into marriage.
True.
Seme kama umeona ingine ita lead to marriage, utamwambia ama utaendelea? As a man, wewe ya.
as a man I'll be
Utaona tu red flags hata wewe kama dem.
na ndio nilikuwa nasema, unaona ile time yenye umesema, kuna time yenye umesema huwezi piga mtu akikufanyia madhara,
Huwezi retaliate.
huwezi retaliate. In the same case na hii, unafika mahali unamwambia bedhe, mimi yenyewe badala ya kushinda tuna nini tuna wasteana time, mimi yenyewe naona haiwezi make.
Unakuwa straightforward.
Awe tunakuwa tu straightforward. Trust me, hakuna mtu mtaachana hivi mpigane.
Juu
Utakuwa honest, yeah.
Unaona? Unaona hiyo honesty kitu ya kwanza hamtapigana.
ile mizime light.
Hakuna vile mtajipata ati mnapigana. Lakini sasa unaona hizi drama za relationships zinatoka. Badala nikwambie ni aje hii yenyewe haiwezi make. Naanza sasa kuingia mitini nikifanya fanya vituko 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 vituko. At the end of the day kenye na nini hapo ni ule mwenzako mwenzako pia yeye anataka sasa pia yeye akuhurt.
Una hurt feelings za huyo mwenzako.
Lakini hapa sasa nikikuja nikikukalisha chini, unajua kama naambia ni aje mimi mwenyewe by the way, badala ya tuende mbali ikae kama tutakuja kupigana ama nini, mimi naona haiwezi work yenyewe.
Haiwezi make.
Haiwezi.
Hiyo ku straightforward kwa relationship inakuwa ngumu like, for both sides.
Communication.
Communication inakuwa ngumu.
Na hii hiyo time yenye nilikuwa nakwambia ku start right. Ku start right, start right. Ukiwa na mimi nawaambia ni
Venye mlikuwa mna communicate mnajua nyinyi.
And I think
aje, mimi nakuanga hivi by the way, I like making it straight. Ukiwahi pata una thought yoyote, uliza swali.
Uliza.
Ukiwahi taka kufanya kitu yote, wewe niulize. Na mimi pia nitakuuliza.
Niulize.
The more tunaongea ndio the more vitu zinaenda zikiwa simple. The more tuna communicate ndio the more pia naenda nikijua weakness yako na weakness ya huyu, ama nikimwambia hivi na anaweza jam.
True, alafu
Unaona? Wacha nitafute njia nyingine yenye naweza mwambia. Unaweza kuta kuna kitu ni simple, hata si lazima ati nimwambie hapo na kienda maybe lunch namwambilia kitu huko yenye inakuwa rahisi. Mkicheka tu wenyewe hata yeye anaelewa.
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 Inafaa hivyo, but mimi kenye naweza sema ile journey ya ule msee itakuwa kama yangu. Unacheki? So wewe venye umesema utajua ni wife, kuna wale watajua. Watakuwa na pia hata 5 3 years, lakini bado hajajua kama huyo ndio anataka kusettle down na vice versa. Wote wawili maybe wajui, unaona? So we ruka tu hapo ndani. Ruka tu kwa hiyo kiziwi, lakini usiruke na mind yote, uache mind yote nyuma.
Hiyo naweza kataa hapana.
Watajua tu. Si kuna mtu alikuwa anasema mwanaume atadate for 6 years. Tuseme ana date na mimi, tumedate for 6 years, tuachane. Apate ndio mwingine, wa date for tuseme like 4 months, upate that is the right girl.
Then
Waoane wafanye mpaka harusi.
Exactly.
Harusi, nimeng'oa.
fresh, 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 fresh off the boat.
Harusi.
Sasa next ni wewe.
We, harusi.
Si mliniruhusu?
So, harusi, unajua utashinda hapo sasa, guys.
Ulikuwa kwa harusi.
Ulikuwa kwa harusi.
Ulikuwa kwa harusi.
Hey, guys. So, mi think atajua tu.
Kujua utajua.
Watajua. Hakuna venye.
Energy is you much.
Oh, hizo ma vibe.
Energy you much.
Energy.
Na kuna katu point fulani unaona hii. Huyu hapana.
Na tukikuja hapa kwa hii ya harusi. Tuseme kwetu mimi ndio nimekuwa wa kwanza kufanya harusi. Penye ulisema si ati nimeng'oa.
Okay.
Mimi ndio the first one kufanya wedding kwa kwetu. So I think na expect relatives wangu, familia yangu wani support, wanipigie makofi yani, unaona? Like tukue wako happy for me, ama nikigraduate, ama tuseme kwetu mimi ndio wa kwanza kununua gari ama kupanda ndege. Like unapataga hiyo brotherhood na sisterhood, kuna kuwaga na hiyo.
Hey. Unapatanga. Unaona ile time uko nayo, they didn't show up. Hata mimi ulikuwa unapigia yako yako unamwambia, "Hey, man, niko na shida fulani hapa na hapa na madhe na mfadhia wako. Si unaweza niokolea?" Unaona uko sure uko nayo, but haiwezi kusaidia. But hii time yenye umekuja ukakuwa successful, like hapo wana show like wanataka hata wabrag,
Wako hapo. Ama siku ya exam wakiona uko kwa gazeti wanauliza na mzee walipata ngapi?
wanataka wabrag na wewe, wanataka like na wako hapo kama huna kitu.
True. Mbona iko hivyo?
Sijaielewa, but
Si unajua sasa kila mtu hutaka cut. Kule kila mtu hutaka cut. The same way mmesema, unaona hata Buda Ojwang. Hata hiyo ndio kuna watu tu wanajua hiyo mita vile mita mbili vile imetoka, watajitokeza tu waombe, ni aje rada.
Ojwang alikuwa kijana wangu, nilimbeba pia.
Exactly.
Itakuwa tu ni story. So I think
Hiyo tu cut, unajua at the end of the day.
hivyo ndo tuko kama humans. Utakuwa na makofi mingi ukiwa juu. Ukiwa hapa chini hakuna mtu atakurecognize.
Inakuwaga hivyo, usikii ni nature.
Ni nature, ni nature.
Pia ndio venye umesema una expectations, wachana nazo. Punguza expectations
Tuachane nazo.
Hiyo kitu ni mbaya.
kabisa.
Sana.
Punguza expectations kabisa. Twende tu na reality.
Tuko reality. Tuko reality.
Kuchukua tu na stand yako tu, unajua tu hapa iko hivi na hivi. Lakini expectations achana nazo, utakuwa disappointed vibaya sana.
Si ndio? Tuachane nazo. Una graduate lini huko tu kwanza kijae tu?
2028.
Wewe tuambie tu kama hutaki mtu
what?
Nafanya 5 year course.
graduation, kama unasomea wote?
Ni 5 years. Civil engineering.
Si hivyo lakini hiyo engineer. Hata mimi nilifanyaga hiyo. Nilifanyaga hiyo lakini umesema wewe ni engineer, ulifanyaga?
Siamwaki. Tunafanya kazi engineer.
Mimi na graduate, I'm a graduate.
Una graduate when?
November.
Ulisoma.
Yeah. Nilienda kuchapa chapa vitu vitu.
Ulifanya course gani?
I'm a chef by profession.
Cosmetic.
Yes.
Oh, chef.
Yes.
Naweza chemsha maji. Sasa tumeshukuru sana Ken kwa all of our guests.
Naweza kuchemshia ukunywe.
Hawa walikuwa guest sometimes back. Kwa nyinyi wawili leo ndo nimeona guest hivi wanaweza ongea Kizungu. Tumejaribu kuongea Kizungu show ikianza. Sijui imepotelea wapi.
Nani alishindwa? Wewe ndio wa kwanza kushindwa.
Oneza amenitext ameniambia achana hiyo kitu kabisa.
By the way, uko na njugu hapa, uko na njugu hapa kwa meno.
Wala.
Eh.
Ni sawa.
Baya.
Onesa alishindwa kuget through.
Nini? Niliflow nayo mkaribu.
Jana alishindwa.
Si nilianza how how. Alafu mimi nafaa kujibu aje?
Tumeappreciate sana. Imezima? Ijazima funny pia wewe, we are very funny person.
Guys.
Muendelee kuwatch hizo my episode manze, tuendelee ku keep the conversation going. Hata ile story zenye zilikuwa last week, tuendelee kubonga pale kwa comments. Ule mwenye unaona tunaweza rudisha kwa show, ule mwenye tutatoa kwa show. Najua kuna wale walisema, kuna wale walitajwa kwa hiyo list. Siwezi sema ni nani. Kuna wale walitajwa watoke kwa show. Ni sawa.
Adios.
Muchachos.
Okay, thank you.
Adios.
Imekuwa fiti majamaa, si ndio? Tuendelee kuwatch, wase wana watch na subscribe manze. God our bless, si ndio? Adios.
Muchachos.
Peace.
Ngoja, hapo pale mama unaweka.
It's
Eh.